Ni lazima akufungue, ni lazima alete mambo makubwa na badiliko kubwa kwenye maisha yako. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari wa 9 mpaka 12. Nami nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mathayo sura ya pili mstari wa 9 mpaka 12. Utaona huyu Bwana Yesu tunayemzungumzia ni Yesu yupi? Ni nini ambacho kiko ndani yake? Na kwa nini tunaweza tupate mambo makubwa na kuyavutia kwetu yale ambayo yanamhusu? Maana yeye anasema akikaa ndani yetu na sisi ndani yetu, ina maana tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yale yote yameondoka na sasa tumekuwa viumbe vipya. Hebu tuangalie hapa Mathayo 2:9 mpaka 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nao wakishaonywa, tuanzie mstari wa 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Narudia tena. Nao waliposikia maneno ya mfalme, yule mfalme alikuwa ni mfalme Herode. Mamajusi hao walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Mtoto huyo ni Bwana Yesu Kristo. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Hebu angalia, wameiona nyota ya Yesu Kristo. Nyota ya Yesu Kristo ikawaletea furaha kubwa mno. Mstari wa 11 maandiko yanaendelea kusema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, yaani tunaona Yesu anaenda, wanafungua hazina zao wao kwa wao bila kuombwa wala kufanyiwa chochote. Wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Mstari wa 12, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Wakaenda zao kwa njia nyingine. Hao ni mamajusi walikuja kumwona Yesu Kristo aliyezaliwa, yaani mfalme wa wafalme. Lakini pia baada ya kumwona hawakuja mikono mitupu kwa Yesu. Walileta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo tunapompokea Kristo ndani yetu, ina maana kuna vitu ambavyo tutavivutia ndani yetu. Kuna mambo yatafanyika ndani yetu ambayo tulikuwa hatuna, tunapokea. Kwa hiyo tunahitaji Yesu awe ndani yetu ili tupokee zile baraka. Maana Yesu alifanyika laana, kuteswa ili sisi tubarikiwe. Alipigwa sisi tupone. Soma Wakolosai 2 mstari wa 14. Aliyachukua madhaifu yako, akayachukua magonjwa yako, na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kesi imeondolewa. Hakuna chochote sasa hivi, shetani hana mamlaka. Kwa hiyo kama unasumbuliwa bado na ugonjwa, ina maana ni kwa sababu